Fungua nami kitabu kiko katika New Testament, inaitwa Mathayo, Matthew chapter ni 9 na unisomee 27 to 29. Mathayo. Nataka msomi mzuri, fungua nami katika hicho kitabu unisomee tu Matthew 9 27 to 29. Peana kipaza sauti. Ninakuomba unipe sikio lako vizuri. Ninakuomba tu unipe sikio lako vizuri. Inua imani yako kidogo, maana ni kama uelewi wewe ni nani. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto wa mkuu. Bwana asifiwe. Unajua Mungu wetu haezi linganishwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambaye Mungu wa mbinguni anaweza, ambaye hata mfalme Trump hawezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu anaweza kaahirisha mauti. Mungu wetu anaweza kaahirisha kifo. Lakini mwanadamu hawezi kaahirisha. Bwana asifiwe. Kuna mambo mwanadamu hawezi. Kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza, lakini mwanadamu hawezi. Bwana asifiwe. Wakati walimkamata Yesu, wakati walipewa zile sendi 30, wakati Yesu alisalitiwa na akatiwa katika mikono ya magaidi, walidhania stori za Yesu zimeisha. Bwana asifiwe. Walidhania hapa huyu ametiwa mikononi mwetu, sisi tumemalizana naye. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati walimkamata walienda hata mpaka kwa mfalme. Na maana kuna sheria zile walikuwa wameweka, wakaulizana, je, tufanye nini? Waliulizana ni Barnaba ama ni Yesu? Yesu hakuna dhambi alikuwa ametenda. Bwana asifiwe. Yesu hakuna dhambi alikuwa ametenda, lakini Barnaba alikuwa ameasi. Bwana asifiwe. Lakini wakasema Barnaba afunguliwe. Bwana asifiwe. Wakasema Yesu apelekwe, maana walikuwa na wivu, walikuwa hawamtaki. Bwana asifiwe. Walikuwa wanataka kumaliza kile kilichokuwa kimezaliwa. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatafuta kukunyamazisha, lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu hakunyamaza. Bwana asifiwe. Alipoingia kwenye kaburi, Yesu aliingia siku ya kwanza na siku ya pili. Siku ya tatu alikimbia kwenye kaburi, wakakuta yule mjanja ashachomoka katika lile kaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma nami
Nasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
kidogo kidogo, nyamazisha hiyo. Nataka hao watu wanipe masikio, wasije wakakupa masikio. Bwana, anza tena. Anza tena 27.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakisema, wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowaguza macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate."
Bwana asifiwe kanisa. Usikae chini. Sijakaa chini mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi katika hii kazi nimepewa, sitakangi mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kazi ambazo haustahili kuwa na mchezo ni katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kazi ya Mungu sitakange mtu ainterfere na wewe. Bwana asifiwe. Maana atazuia baraka zako. Bwana asifiwe. Rudia mstari wa 27.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Bwana asifiwe kanisa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akipita, vipofu wawili wakamuona wakauliza, Yesu unaweza katusaidia? Yesu unaweza katuokoa? Yesu unaweza katupa kuona? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inarudi kuniambia ya kwamba pale chini, wacha asome usikilize vile inavyosema 28.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?"
Sikiliza. Yaani mnaamini mimi Yesu ninaweza kufanya hili? Sikiliza. Sikia vizuri. Wewe unaamini ile shida unayopitia Yesu anaweza kaiondoa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mboga iko hapo. Hiyo mstari wa 28. Maneno yako pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anaulizaje? Hebu sirudia.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu wakamwambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana."
Naam Bwana. Nani anaamini Yesu anaweza kukuondoa katika ile shida unapita? Kama unaamini inua mkono wako. Nani kama unaamini Yesu anaweza kukutoa katika hiyo jangwa? Irene, inua mkono, acha mchezo. Achana kalamu kabisa. Naomba unipe masikio yako vizuri, maana kuna kitu ninataka kuweka ndani yako. Bwana asifiwe. Maana yeye ni Mungu.